Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 2020, siku ya Jumanne, juma la pili la mwaka A. Leo kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Agnes, Bikira na Shahidi. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Marko sura ya 2 aya ya 23 hadi aya ya 28. Dhamira ni jinsi ya kufuata sheria. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Ikawa Yesu alipokuwa akipita mashambani siku ya Sabato, wanafunzi wake walianza kuendelea njiani wakivunja masuke. Mafarisayo wakamwambia, "Tazama, mbona wanafanya lisilo halali siku ya Sabato?" Akawaambia, "Hamkusoma popote alivyofanya Daudi alipokuwa ana haja na kuona njaa, yeye na wenziwe, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu zamani za kuhani mkuu Abiathari, akaila mikate ile ya uonyesho, ambayo si halali kuliwa ila makuhani, akawapa na wenziwe?" Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Ikumbukwe leo ni siku ambayo kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Agnes, Bikira na Shahidi. Ndugu zangu, Mtakatifu Agnes aliifia dini yake Roma, Italia, mwishoni mwa karne ya tatu au yamkini zaidi mwanzoni mwa karne ya nne. Mtakatifu Agnes alikuwa na umri wa miaka 12 aliposukumwa hadi mbele ya altare ya Minerva aliyekuwa mungu wa uongo wakati ule mjini Roma, Italia. Akaamriwa kutia ubani juu ya makaa ya moto kama ishara wazi ya kumheshimu mungu huyo. Lakini Mtakatifu Agnes kwa ujasiri mkubwa alikataa. Baada ya tukio hilo, Mtakatifu Agnes alipata mateso makali na hata kufikia hatua ya kudhalilishwa kwa kuvuliwa nguo. Mtakatifu Agnes alijaribiwa kwa ahadi ya uchumba, naye akajibu, "Kristo ndiye mchumba wangu, huyo alinichagua kwanza, nitakuwa naye." Baada ya hayo yote, Mtakatifu Agnes alihukumiwa kufa kwa kukatwa kichwa kwa upanga. Papa Damaso alililemba kaburi lake kwa haya za maandiko matakatifu, na mababa wengi wa kanisa wakifuata mfano wa Mtakatifu Ambrose walitia sifa nyingi juu yake. Ndugu wapendwa, katika Injili ya leo tumeona jinsi Mafarisayo wakimwambia Yesu juu ya wanafunzi wake kula masuke siku ya Sabato, kitu ambacho si halali kufanyika katika siku hiyo kutokana na sheria walizokuwa nazo wakati ule. Ndugu wapendwa, kutokana na ukosefu wa upendo ndani ya Mafarisayo ilipelekea wao kuongea hivyo. Daima tunapaswa kuongozwa na fadhila ya upendo pale tunapofuata sheria. Kwa kufanya hivyo itatupelekea kutimiza sheria vile inavyotakiwa na si kufuata sheria kutokana na ilivyoandikwa. Lakini ndugu zangu, umakini unahitajika sana katika kufuata sheria mbalimbali.
Sisi Wakristo daima tunafuata vile vitu ambavyo havipingani na Kristo hata mara moja. Kama hivyo vitu vinakubalika, hata kama hivyo vitu vinakubalika katika jamii zetu. Tukitambua kuwa hapa duniani tunapita tu, tunaelekea kwa Baba mbinguni, basi daima tufuate sheria zake, kwani kwa kufanya hivyo tutatimiza yote anayoyahitaji yeye sisi tuyatimize. Kwa maombezi ya Mtakatifu Agnes Bikira na Shahidi, tuombe neema ya Mwenyezi Mungu ili tuweze kujibidisha katika sala na kutenda mema siku zote za maisha yetu, ili mwishoni nasi pia tuweze kuulisi ufalme wa mbingu. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Thomas Michael wa Jimbo Kuu Katoliki la Songea. Ninasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Nipo mwaka wa 3 wa falsafa. Tumsifu Yesu Kristo.